Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma imewahukumu kifungo cha maisha jela watuhumiwa wanne kwa kesi ya ubakaji na ulawiti kwa kundi dhidi ya binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Nje ya mahakama hiyo, wakili anayetetea watuhumiwa Godfrey Wasonga amesema hakuridhishwa na hukumu hiyo, kwani kuna baadhi ya vifungu vimekiukwa. Hata hivyo, licha ya wanne hao kuhukumiwa, pia wametakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 1 kila mmoja kwa mwathiriwa wa tukio hilo. Kesi ya binti huyo ilisababisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kuondolewa katika kiti chake kufuatia matamshi ya kutatanisha ambapo alimuhusisha mwathiriwa anayedaiwa kubakwa na genge la biashara ya ngono. Mapema mwezi Agosti, video iliyokuwa ikionyesha msichana akishambuliwa ilisambaa na kuzua mjadala mkubwa. Baadaye jeshi la polisi lililazimika kuomba radhi kuhusu matamshi ya kamanda huyo na kuahidi uchunguzi wa kina. Msemaji wa jeshi la polisi David Misime alinukuliwa akisema, jeshi la polisi linapenda kuomba radhi kwa kila mtu ambaye aliguswa na kukerwa na taarifa hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika ili kupata usahihi wake. Misime alisema kuwa katika maoni yake kwa gazeti la ndani la Mwananchi, kamanda wa mkoa wa Dodoma Theopista Mallya alisema hata kama mwanamke huyo alikuwa mfanyabiashara ya ngono hakustahili kutendewa hivyo. Hata hivyo, maneno hayo hayakuonekana kwenye ripoti ya gazeti la Mwananchi. Akijibu ripoti ya Mwananchi, wakili Peter Madeleka alisema kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba maoni ya Bi Mallya yalikuwa ni ushahidi wa ukatili wa polisi kwa haki za wanawake. Fatma Karume, mwanasheria na mwanaharakati maarufu, naye alionyesha kukerwa na kuandika kwenye X, wanaojiuza hawawezi kubakwa katika nchi hii. Katika video hiyo ilionekana kumwonyesha mwanamke huyo akibakwa. Inasemekana washukiwa walimhoji, hivyo kumlazimu kuomba msamaha kwa mtu aliyejulikana kwa jina la Afande. Haikufahamika mara moja ni lini video hiyo ya mtandaoni ilirekodiwa, lakini mwathiriwa huyo aliripotiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya ndani ya jiji la Dar es Salaam. Washukiwa wanne walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa ubakaji wa genge na kujihusisha na vitendo visivyo vya asili.